Hii mahali inazidi kuharibika kwa usalama hapa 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 Kehati. Muhakikishe ya kwamba hao vijana ambao wanahusika kutengeza hii kuchimba hiyo maini yao wachimbe maini bila kuchinjwa. Nasikia mwingine amechinjwa juzi. Seri alikuwa ameniambia, hata nimetoa mchango wangu katika hiyo mazishi. Kwa hivyo hii mambo ya kuuana hapa, we don't need it. Hao Wakuria wanahitaji usalama, ndio wahaso wauze mboga yao, wauze ile maini yao kidogo, ili wajiinue kimaisha. Pia muhakikisha kwamba watoto wa sehemu hii wameenda shule. Watoto wetu wasiende mining. That is child labor. Watoto waende shule ili saa ile wengine tumeng'atuka kama sisi, nao wachukue nafasi hiyo ambayo itakuwa ya UPS miaka hiyo. SHA is a must. Kama unahitaji afya yako, wewe ingia katika hiyo mradi. Sisi ile wazee wanaitwa wainua jamii, siku hizi wanaitwa wazee wa Motari. Hao wazee sasa rais amesema tutawaweka wote katika mradi wa SHA, wawe na ile cover ya afya na pia wao wanapata ile shilingi 2,000 yao. So far tumeweka wazee 81,000, 81,000, lakini tunataka kuhakikisha kwamba wale wazee wote wanapewa cash transfer, wameingia katika mradi wa SHA.
So tafadhali, kama wewe leo uko hapa na hujajisajili kwa insurance ya SHA, tafadhali kwa wananchi, kwa sababu bima ya afya ni muhimu kwa kila mwananchi na ni pia ni agenda number one ya our His Excellency the President of the Republic of this country. So lazima watu waelewe, kama hujajisajili, tafadhali enda kwa kituo ya afya ambayo iliyo karibu na wewe na ujisajili, kwa sababu ukifika huko kama una SHA itakuwa ngumu. SHA inasaidia sana and it is working. Wale ambao wanasema SHA is not working, hawa wanawaelekea kwa barabara ambayo sio mzuri.
Uregister, uende hospitali, hatukuombei ugonjeke. Mgonjwa, ukiwa mgonjwa ndio unaenda, na ukiwa na SHA hata hakuna ugonjwa sasa.